Mapinduzi, viongozi wa kitaifa wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa Simiyu, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hodi Simiyu. Haya, nashukuru ndugu zangu, nashukuru, nashukuru sana, nashukuru, nashukuru sana kwa mapokezi makubwa haya, nashukuru sana. Nimeandamana na viongozi wa serikali wengi sana na chama kuanza ziara ndani ya mkoa wa Simiyu, na leo tukifika nitakutana tu na wazee, lakini kesho ndio tutaanza kazi rasmi. Sasa kwa sababu nitakuwa napita kwenye maeneo tofauti, vijana oye! Haya, tusikilizane vijana. Kwa hiyo kama nilivyosema, tutazungumza nikipita kwenye maeneo yetu, lakini leo nimesema tusimame hapa tusalimiane na niombe funguo za kuingia Simiyu. Nadhani funguo mmenipatia, si ndio? Simiyu iko salama, si ndio? Mashule mmeyaona, mahospitali, maji, mengine tutaongea ndugu zangu, na umeme si upo? Haya, mimi nashukuru sana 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 kwa mapokezi makubwa haya. Mapokezi makubwa haya yananipa moyo mama yenu na dada yenu, yananipa moyo na yananifanya niamini kwamba kweli nimefanya kazi kwa Watanzania. Nakumbuka nilipita hapa mwaka 21, 22, nilianza ziara hapa na nikapokewa kwa wingi namna hii, lakini wakati ule bado nilikuwa sijafanya kitu, nilipita kujitambulisha tu. Lakini nashukuru kwa uwezo wa Mungu tumeweza kufanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo leo ziara yangu leo ni kuja kuwasikiliza ndugu zangu, tumefika wapi, mnataka nini, tuende vipi? Hiyo ndio ziara yangu katika mkoa huu. Sasa baada ya kusema hayo, nimeanza moja kwa moja bila kukaribishwa na wenyeji, nikitambua kwamba mimi ni Mtanzania na kila pahali ni kwetu.